Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa Sada TV. Leo ni siku nzuri ambayo tumesafiri kutoka Dar es Salaam moja kwa moja tukaja hadi Morogoro. Na tumekuja kukutana na msanii mkubwa ambaye alifanya vizuri hapa Morogoro 2022. Asijakosea kaka.
Hujakosea.
Tunataka kupiga naye mastori moja mbili tatu kwa sababu tumemkuta yupo location kwa siku ya leo. Tunataka tujue changamoto za kazi na soko ya kazi ya movie inaendeleaje kwa sababu watu wengi wanakimbia. Wanakimbia Kariakoo moja kwa moja wanakimbia YouTube. Kuna nini YouTube huko? Hebu tuambie leo hii. Habari yako?
Ah, safi tu.
Habari za kazi?
Namshukuru Mungu.
Kwanza hongera.
Ah, asante sana.
Kipindi unapewa ile tunzo wewe kama wewe unajisikiaje?
Ah, kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa kwa sababu sio kwamba wasanii wengine hawajafanya kitu poa, wote tuko vizuri, lakini kwa mwaka huo mimi ndo nilifanya kitu kizuri, lakini wote wasanii wako vizuri, ila kwa mwaka huo nahisi mimi ndo nilifanya kitu kizuri, ndio maana nikapata tu.
Kwa nini 2023 haujawania tunzo hiyo?
2023 nilikuwa sijafanya kazi kwa sababu cha kwanza kuna mambo ambayo nilikuwa nayasubiri, lakini sikubahatika kuifanya filamu nyingine kama niliyoifanya 2022. Kwa 2023 nilikuwa sijafanya kazi nyingine.
Lakini wewe kwa muonekano wako, kwa muono wako uliona pale yule kijana alichukua ile tunzo alikuwa anastahili au unasema ningefanya kazi ningeichukua na nyingine?
Kwenye tuzo kila mtu anastahili kuchukua. Maana tuzo ni kitu gani ambacho umefanya kwa mwaka huo kilichowavutia watu.
Sasa kwa muonekano wako wewe, kwa maono yako ambayo uliona wewe yule kijana kazi yake aliyofanya, je, ungekuwepo pale kweli angechukua ile tunzo au ungemnyakua tena?
Mimi ningepiga, wananijua mimi sitaka mchezo, mimi napiga tu.
Najua mtandao alijigamba na kusema kuwa umemwogopa ndio maana hawajashiriki.
Hapana. Wao wanajua mziki. Hata wakati nawaambia sijapeleka movie walikuwa wanashukuru Mungu.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, tuko hapa na naweza kusema star wa Morogoro ambaye alifanya vizuri sana mwaka jana, mwaka juzi.
Kwa juzi.
Kwa mwaka juzi alifanya vizuri sana kwenye tasnia ya movie hapa kwetu Morogoro. Tunapigania mastori. Kwa majina pale unaitwa nani ili mtu akufahamu ambaye anafuatilia Sadi TV?
Jina langu naitwa Stanley George Asagwile Mwambasi Mwishusi. Mimi ni mzaliwa wa Mbeya.
Mbeya, lakini unafanya kazi Morogoro.
Unajua katika utafutaji popote ambapo unadondokea riziki ambapo unaona ipo ndo hapo hapo unafanya kazi.
Kwa hiyo watoto wa Mbeya anatakiwa muende msubscribe mlike kule kwenye akaunti yake ili aweze kuchukua tuzo nyingi sana, au sio?
Yeah. Karibuni sana watu wangu wa Mbeya, yaani nchi nzima kwa ujumla ambao mnaangalia Sadi TV. Karibuni kwenye channel yangu pale YouTube Tano Plus. Kila kitu tutaona, sijisifu bure tu.
Hapo hapo tunazungumzia kuhusiana na kazi ya leo ambayo tumekuta kwa location umefanya. Utuambia nini kuhusiana na hii kazi kwa sababu ni muda mrefu umesema umekaa kimya sana.
Hapa tunafanya series 4 ambazo zinaruka YouTube. Kuna Tano Plus, kuna Sengo MK, hizo ni channel. Kuna Mbwela Media, alafu kuna Zumba Vevo. Kwa hiyo hizo zinaruka series tofauti tofauti, lakini hakuna series mbaya ambayo inaruka kwenye hizo, na ukikosa unaweza ukajutia.
Hapo hapo. Kwa nini mnakimbilia sana YouTube? Na zamani tulikuwa tunazoea mkichukua mnafanya kazi kama na hivyo mnapeleka Kariakoo mnauza kanda zile mnakuwa mnapata riski. Kwa nini wote wasanii wengi baadhi yao wamekimbilia YouTube? Kuna nini? Kuna siri gani hapo?
Brother, sasa hivi yani soko limekuwa, yani filamu sasa hivi hazina pesa. Kwa hiyo tunakimbilia YouTube kwa sababu huku kote soko lishakufa. Kwanza tulikuwa tunategemea Azam, tulikuwa tunapeleka movie, tulikuwa tunategemea Azam, na kwa soko lilifungwa, halijafunguliwa mpaka leo. Tukawa tunategemea DSTV, nako soko likafungwa, tukasikia tu habari ya channel nayo imefanya hivi imefanya hivi, kwa wameifunga. Kwa hatuna kwa kupeleka. Na ukiangalia sisi wasanii wa film, sisi ndio tunaongoza kwa umaskini. Yaani sisi ndio ombaomba wa kwanza.
Hiyo inatokana na nini sasa?
Yaani tuna watu wazuri, tuna waigizaji wazuri, tuna watu waandaji wazuri, lakini hatuna sehemu ya kupeleka movie.
Kuna watu walitoa comment wakasema kuwa jambo kama hilo linatokea pale mnapokuwa wasanii wa movie wanaegemea tu kwenye movie, hawana ingine shughuli yoyote ile kidogo ambayo inaweza kumsaidia kuingizia ile riski ya kutafuta kipato, lakini anaegemea tu moja kwa moja kwenye movie. Sasa ukijikuta kwenye movie kule akicheza kidogo, moja kwa moja anakuwa anashuka, anakuwa anaogota makopo.
Sasa sisi yani kwenye maisha ukiegemea kwenye kitu kimoja ndio unafaulu. Alafu sanaa ipo kwenye damu.
Kitu unachokipenda huwezi kukiacha kwa urahisi. Kwa hiyo ndio maana tunakufa maskini, kwa sababu ndoto zetu zimelenga pale, lakini bado masoko hayajatufungulia. Lakini tunashukuru Mungu sasa hivi YouTube haijifichi.
Mm.
Ni juhudi zako, unawaconvince vipi mashabiki zako, mashabiki zako ndo wateja wako. Kwa hiyo unawaconvince vipi, unawapa kitu gani kitamu. YouTube haina huyu nani, haina huyu nani. Mashabiki wakikukataa, ukiweka kazi mbovu wamekukataa.
Ukataa.
Wamekukataa. Sio enzi hizo Kariakoo wanasema star labda awe nani, huyu maarufu awe nani.
Hapo hapo. Eh. Mm.
Huku YouTube hakuna kitu kama hicho.
Hapo hapo kwenye YouTube. Kwa nini wasanii wa Bongo Flava wanakuwa wanafanya kazi yao, wanaweka kwenye YouTube, lakini huku nyuma pazia mapesha anakuwa mbunge, anakuwa na kampuni fulani ambayo anafanyia kazi, ili mradi tu akija kufeli kwenye YouTube, kwenye music, moja kwa moja anakuwa anaegemea kwenye ubunge. Kwa nini wasanii wa Bongo Movie wanakuwa hawana miundombinu kama na hiyo?
Sasa sisi wasanii wa Bongo Movie, unajua management ndio ina manage, yani kwenye upande wa mziki mtu akiwa na management yake ni rahisi management kuzunguka kwa sababu inapata pesa, ni rahisi kumtanua yule mtu.
Mm. Mm.
Lakini sisi Bongo Movie uwekezaji tu wa movie hautoshi, alafu nije niwekeze pesa ninayopata kwenye movie nije niwekeze kwenye kitu kingine, hakitoshi.
Mm. Mm. Bwana, turudie hapo kwenye location ambayo tumekukuta kwa siku ya leo, unaandaa kitu kizuri. Tuambie, kuna umesema hapa kuna movie nne ambayo mnashoot. Tuambie ipi ambayo itakuwa kali zaidi kuliko nyingine.
Zote kali.
Zote kali. Ambao umecheza wewe kuwa kama star ni ipi?
Zote kali. Zote nimepita, lakini Zena na Betina nimepita sana tu.
Mm.
Usira nimepita sana, Watakufa Saa Sita nimepita sana.
Mm.
Alafu kwenye nini nyingine, sore Leso nayo nimepita sana tu.
Mm. Tuongelee hapo hapo. Zena na Betina, hiyo story imekaaje? Kidogo ufafanulie watu ili waikae wanasubiria kwa umakini zaidi, kwa sababu watakuwa shaelewa at least kidogo ile mwanga ushapatia mwanga kidogo.
Okay, Zena na Betina ni story ambayo inahusu mabinti wawili ambao wanaishi kwenye nyumba moja, alafu mama yao alikuwa anaishi na baba wa kufikia.
Mm. Mm.
Sasa watoto, unajua watoto tumetofautiana. Ukiwa na watoto wa kike akili wakiwa wanakaa sehemu moja, akili haziwezi kuwa sawa.
Sawa.
Kwa hiyo baba ndio anafanya fitna ya kugombanisha ile familia, lakini mama hajapata bahati ya, katika watoto zake watatu hajapata bahati ya kuwa na mtoto yoyote mstaarabu.
Familia. Wewe kama wewe umecheza sehemu gani hapo?
Mimi kama mimi kwenye Zena na Betina nimecheza karakta nyingine tofauti, yani wale wahusika wakuu nimewapa watu wengine, alafu mimi nimecheza kama support character.
Mm. Hebu tupatie kidogo tu maonjo kidogo, watu wajue kweli hapa ameua na tunzo wa mwaka huu anachukua, hakuna mpinzani. Kidogo tu.
Na sasa hiyo nadhani nitakupa content nani utaweka.
Au hawezi kuperform live moja kwa moja kupitia Sadi TV.
Kwenye uigizaji labda angekuwa mtu mwingine, labda tu wa maisha mpe.
Bana, umepata kitu hicho. Vitu vitamu viko hapo tu. Utapata mambo mengi sana hapo kupitia Sadi TV. Nataka tuambie mpaka sasa mafanikio gani ambayo umeshaona wewe kama wewe kwenye kazi ya sanaa?
Mpe.
Yaani ukisema mzee inakuwa ngumu kidogo.
Kiukweli sio gumu, yani hamna.
Mbe.
Lakini kiukweli
Bana anakuambia mbe.
yani tumeisha mpe.
Ah. Mm.
Kiukweli upande wangu mimi kwenye sanaa ya filamu
Mm.
nimepata vitu kwa sababu nimepata uwekezaji mwingine. Yeah, nina ufugaji, I mean ufugaji ng'ombe, pia ni mfanyabiashara.
Mm-hmm. Mm.
Yeah, ni mfanyabiashara mdogo mdogo. Alafu kitu kingine nimewekeza kwenye vifaa ambavyo huwa kwenye maharusi na nini, production na huwa nakodisha.
Mm. Production zile za harusi, sherehe mbalimbali. Bana, ukiwa na sherehe yako, ukiwa na harusi yako, mtafute bwana hapa. Mbe, kila kitu utakipata.
Lakini mimi sio wa bei rahisi.
Sio bei rahisi.
Sio bei rahisi kwa sababu unajua sisi wanajuaga wasanii wa filamu ni omba omba.
Mm.
Kwa hiyo mimi sio wa bei rahisi.
Mm. Wewe sio omba omba. Unasikia, usije na zile porojo porojo zako, ukifika hapo ni mkwanja, tuzingatie maokoto huko.
Hapo hapo tunawazungumzia kuhusiana na kazi hiyo. Changamoto gani ambazo uliona katika kazi hizi nne ambazo uko nazo kwa sasa location?
Kazi ambayo ilikuwa ni ngumu, kuna moja ni nyingi, kwa sisi zote nne ni nyingi, lakini kwa sababu hii Zena na Betina nimeiandaa mwenyewe, kwa hiyo najua inavyo. Lakini kuna Usila, alafu kuna Watakufa Saa Sita. Nakumbuka Watakufa Saa Sita imesumbua kwa sababu tulipewa script, lakini ukipewa script, unajua mkiwa location mna shoot, kuna maneno ambayo director anayataka, alafu unaweza ukapewa act mpaka 5. Yaani wewe unaona uko sahihi, lakini
Director hapo anasema mbee.
umeisha mbele.
Yaani hapo hamna kitu.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho walikuwa wanataka nikifanye lakini nashindwa, na hasa hilo neno umeisha mbele, kwa sababu kuna nakumbuka producer wa hii Watakufa Saa Sita ndiye aliyetoa kitu hiki cha wameisha mbele.
Umesha mbee. Wamesha mbee.
Sasa kila nikitaka kulizungumza ile kama shoot ninajikuta nacheka. Imenisumbua sana
Yaani hiyo neno wamesha mbee ilikuwa kusumbua zaidi sana pale location.
Sasa mwenye producer na director ndo alikuwa anataka ikae hivyo hivyo.
Hivyo hivyo wamesha mbee. Sasa wewe kwako inakuwa ngumu kumeza.
Ngumu yani umeimeza, lakini sasa kuiongea mbee.
Wamesha. Na mpenzi mtazamaji, bado tunapiga mastori hapa na Superstar 2022 aliyefanya vizuri Morogoro, hakuna mwingine, na imani mwaka huu kwa kasi ambayo anayo atachukua nyingine hapa.
Sasa hivi mimi sidili na kitu chochote zaidi ya YouTube, na sitopeleka sehemu yoyote kwa sababu nafanya filamu kwa gharama kubwa alafu hamna ninachokipata. Kwa hiyo at least ile gharama ninayoipeleka kule niihamishie tu YouTube. Kwa sababu kule hakuna pesa sasa hivi.
Kwa sababu unaona YouTube italipa tu muda so.
Yeah, kwa mimi itanilipa kwa sababu maendeleo yangu ni mazuri.
Hofi unaweza kuja mwisho wa siku ukapigiwa copyright, kwa hiyo umefungwa YouTube yako, au ikatokea emergency kule, wazungu wakuibia hela yako.
Sidhani.
Haiwezi katokea kwa YouTube.
Kuna mwanangu anaitwa Sanali. Nimemwajiri tayari.
Kwa sababu ya kazi kama na hizo.
Ndio kazi yake.
Hata kuja kuambia eti jitahidi yangu yote lakini wamesha mbee. Bwana, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, bado tunapiga mastori hapa. Neno moja tu kwa wasanii wenzako ambao wanavunjika moyo na kusema kuwa kazi ya sanaa hailipi, wanakuwa wanaamua kuacha kazi kama na hii.
Sanaa ukiwa unategemea kwamba ufanye kazi upeleke sehemu fulani, utasugua sana, utaisha.
Mbee.
Lakini kwa sasa hivi jamani, tupambane tu na YouTube. Kwa sababu tukiangalia sasa hivi sidhani. Wengine wamesema ndo wanafungua soko, lakini itakuwa ni kusubmit story. Mimi nishafanya sana, nisha submit sana story, nimesubmit DSTV, nisha submit story Azam, Zuku, wapi. Kwa hiyo mimi nawashauri tu, kama una imani na kitu ambacho unakifanya, komaa. Na kama una imani na kile ambacho nataka kukwambia kuhusu YouTube, pambana nacho. Watu wengi sana sasa hivi YouTube kweli inalipa, kwa sababu uwezo wako wa kufanya kazi ndio uwezo wako wa kupata pesa. Wapo wakina Clamvevo, wapo wakina Mbwela sasa hivi wanakula pesa, wakina Sengo MK, umeona?
Kupata pesa. Hapo hapo umefanya kazi na watu kutoka Dar es Salaam. Sasa kwa nini hawajamshirikisha Clam Vivo, Kicheche?
Yeah. Usifikirie tu hao, hata hawa kuwapata nadhani nimetumia zaidi hata ya milioni 2. Yaani kuwapata, kuwa convince kwamba njoni, kwa sababu trip yao kubwa. Mimi nina mshikaji anaitwa Mbwela. Yule ni mwanangu sana na yani director, ana channel yake kwa kwanza kanisupport sana.
Director yule.
Yani mtu ambaye namshukuru sana, kanisupport sana. Kumconvince yeye kuja hapa ni changamoto. Yaani nimetumia kama milioni 2 na hiyo ilikuwa haitoshi.
Haitoshi, nauli ya kwao au nauli yako tena?
Asiweze, nimewatumia gari. Kwa hiyo ni ushawishi mwingine kwamba waje wani push. Lakini pia wao wangegoma, mimi nisingekuwa naenda. Kwa hiyo pia nawashukuru sana, kuna Sengo MK, kuna Mbwela, alafu kuna Sanali, alafu kuna Zumba Vevo.
Naenda.
Kwa sababu hata tu nilivyowaleta nadhani channel yangu imeanza kuamka.
Unaweza kuamka. Hapo hapo tuambie tu neno moja kwa mashabiki wako ambao wanakufuatilia na mashabiki ambao wanafuatilia Sadi TV wanataka kuona kazi zako, watafanyeje ili waweze kupata kazi moto kutoka jikoni ndani ya mwezi huu hapa?
Aisee jamani, nashusha vitu yani back to back, kwa sababu nikimaliza hii Zena na Betina nakuja series yangu mpya inaitwa Kesho, ambayo kutakuwa na nadhani atapita Sengo, atapita japo atakuwa na haraka, lakini wana shughuli zingine, ila watakuja watapita tu. Nitawafuata watu wa Dar es Salaam, watapita Sengo, watapita Mbwela, afu watapita Zumba, lakini humo ndani kutakuwa na mpiganaji wa ngumi mwingine ambaye ni Karim Mandonga atakuwepo kwenye hiyo series.
Baba umejiandaa kweli? Utaweza kupambana na Mandonga?
Hamna, ni mwanangu.
Angalia sija kupiga kweli. Tafikiri ni action, kumbe mtu anapigwa kweli hapo.
Hamna, ni mwanangu. Ni mwanangu, kwa tutafanya kazi.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, umesikia ushauri kutoka kwa kiongozi na kuambia kuwa subscribe, like, comment, upate vitu vikali kutoka kwenye channel yake. Anakuja na vitu moto. Anataka mwaka huu afundishe watoto na kuambia tunzo anachukua. Tofauti na ile tunzo ambayo ulichukuaga mwaka ule. Haujachukua nyingine tunzo zote ile?
Hapana. Sijachukua tuzo nyingine.
Au uliridhika tu na hali ukawa umelala?
Hapana, yani ndio ile ile tunarudi kwamba yani unafanya sinema kubwa alafu yani haikupi kile ambacho unastahili upate. Unajua ukichukua tuzo ina maana unaheshimika, kuna milango ilifunguka. Kwa sababu kukaa vikao na mkuu wa mkoa, mambo wanaanza kuingiza labda kwenye siasa, kwenye nini, kwenye nini. Yani mambo mengi yalifunguka.
Baada ya kuona umepiga hatua kwenye sanaa.
Ukichukua tuzo kwa kiukweli inakupeleka. Yaani msanii wote akichukua tuzo inakusogeza.
Bana, unasikia, usivunjiki moyo. Pambano, ukichukua tunzo watakutafuta hata wabunge, hata rais anaweza kutafuta, na wewe si msanii mkubwa bwana. Sasa kama nilivyokuambia, ni JFG. Bye.